Mtazamaji, nipo na Pacome Zuzu, Pacome wa mchongo, Pacome mtaalamu kweli kweli. Pacome, mambo vipi bwana?
Safi kabisa. Leo umenivizia bana, umenikuta kabisa kwenye ofisi hapa, ofisi yetu. Lakini leo saa 11 tunaisubiria gemu yetu na Kagera.
Ndio game ya kwanza kabisa ya msimu huu.
Gemu ya kwanza kabisa tunaenda kuchukua pointi tatu zile muhimu kabisa.
Bwana Pacome Zuzu, hizi ndio mishe zako unazopiga ukiachia na ushabiki wa kuishabikia timu ya Yanga.
Yes, mimi ninafanya kazi za kuprinti ma t-shirt, tuna printi t-shirt mbalimbali, tunajipatia uchumi wetu kupitia shughuli za kuprinti t-shirt na vitu mbalimbali.
Bwana, mechi ya leo unaionaje?
Mechi ya leo ni hatari sana.
Mwarabu.
Yangu Mwarabu.
Mwarabu vipi bwana?
Shwari, inakuwaje?
Huyu wa Simba huyu, huyu jamaa yetu wa Simba huyu. Leo sisi wanaume tunaipiga pale Kagera pale.
Ndio.
Tunaenda kuchukua pointi zetu tatu za muhimu. Na leo ndio tunaweza kusema kwamba ndio ligi inaanza.
Mwarabu ya kweli.
Anasema
leo ndio ligi inaanza.
Kwamba kwa Yanga. Unajua Yanga kwa ligi zao zile za mchongo mchongo, yale magoli yao ya mchongo mchongo. Unakumbuka hata ile mwaka jana wakati wanacheza kule wanatoka bila bila kufungana. Wale walinyimwa goli lao. Wakaambiwa offside, lakini ile sio offside, goli lilikuwa la halali.
Mbona kama amekukimbia hivi?
Anakimbia, anaogopa.
Jengo lao liko pale.
Jengo gani ile?
Jengo lao lile pale.
Mchongo lile.
Sisi hapa sasa, hapa ndio wanajangwani na hapa ndio football ilipozaliwa. Hapa ndio panaitwa Jangwani. Huu ni mtaa wa Jangwani na Rufiji, sisi ndio tunapatikana hapa. Sasa leo nataka nimchukue huyu bwana Mzobe nimpeleke pale aone sasa wanaume na nimpeleke akavione vikombe.
Bwana mwanangu nakubali kwenda?
Siwezi kwenda.
Huwezi kwenda Jangwani.
Ataenda.
Siwezi kwenda Jangwani.
Bila mbeba.
Bro, siwezi kwenda.
Mwarabu bila kubeba. Lazima uende Jangwani.
Siwezi kwenda.
Kwa nini huwezi kwenda?
Uone.
Sasa mimi niende nikienda pale naogopa chula, chula atanikimbiza.
Anaogopa kuviona vikombe. Hapa ndipo mpira ulipozaliwa na hapa ndio Jangwani. Sasa huko sababu ni mtaa wa Jangwani na Rufiji, klabu unaiona ni ile pale, lile pale, unaona unjano ulivyotulia. Uende ukavione vikombe vilivyotulia.
Unakubali kwenda?
Mimi siwezi kwenda kwenye rangi za nyoka. Unajua rangi ya nyoka afu kuna chula pale wamejaa kibao.
Subiri, subiri. Pacome anachukua muziki kwenda kumbeba.
Mimi nambeba. Mimi nambeba sababu ni rafiki yangu huyu, lazima nimbebe akavione vikombe kwa sababu tunaposema bingwa hatusemi vitu vya maneno.
Akikubali kwenda wewe utaenda Msimbazi.
Mimi Msimbazi nitajitahidi kwa sababu rangi yao unajua rangi nyekundu ni hatari. Na sisi nchi yetu ya amani ya Mama Samia Suluhu Hassan, huyu hapa mama wa Kizimkazi. Yeye anataka amani. Kwa hiyo okay, nitajitahidi kwenda.
Mwarabu unaenda wewe?
Siwezi kwenda.
Anaenda.
Mimi siendi.
Ataenda.
Mimi siendi.
Bwana, Mimi na laki yako hapa mfukoni.
Mimi siwezi. Siwezi kwenda. Siwezi.
Laki, hebu mtolee kwanza jekundu, mtolee kwanza mwekundu.
Mimi na laki.
Bwana, watu wametoa hela. Watu wametoa hela.
Mpa kadi ya benki.
Watu wametoa hela.
Atoe pesa benki.
Hiyo hapo mtaje na namba asili leo.
Ya nani hapa? Ya Yanga iko hapa. Nampa kadi ya benki akatoe pesa hii hapa ya CRDB, aende akatoe pesa hii hapa.
Mwarabu, Mwarabu.
Naam.
Ichukue kadi.
Katoe hela.
Aende akatoe pesa.
Siwezi kwenda, mimi nishakwambia pale kuna rangi za nyoka. Kwa hiyo rangi za nyoka zimejaa. Siwezi pale.
Hela yote ile
Hata akinipata milioni hiyo laki ndogo. Kwa hiyo hata akinipa milioni siwezi kwenda.
Pacome, ongeza dawa.
Naongeza. Mimi ndampa laki na ndamlipia mechi 10 za Yanga zitakazochezwa katika ligi hii. Zote mimi.
Mechi ya Yanga utaenda?
Mechi za Yanga? Unajua kama mimi siwezi kulipiwa, mimi na uwezo wangu naweza nikaenda Yanga, kuna game za Yanga nikaenda kuangalia, nikaja kuwakosoa watani wapi wanapokosea.
Bwana sasa ngoja tufanye maamuzi utakao ufanye tuende naye.
Tunaenda naye.
Bebe tuondoke.
Tunaenda tunambeba bwangu.
Siwezi kuondoka.
Muondoke naye tu, muondoke naye tu. Bwana anaelekea Jangwani, jamaa amekubali bwana. Jengo lile pale mbele yako. Ndo askari wanapoelekea sasa hivi. Jamaa amekubali kuelekea kwa 100,000 kwenda kuliona jengo la Yanga da Afrika. Bwana safari imekubali hapa. Pacome Mchongo na mwanaye wanampeleka Yanga mdogo mdogo, ndio hivyo wanaelekea jengo la Yanga. Naam, tumefika sasa katika jengo la Yanga da Africans na hilo hapo mbele yako ni gari la Dar es Salaam Young Africa. Pacome ashamleta mwanaye huyo hapo. Ashamleta kwenye gari la Da Young Africa. Pacome. Pacome, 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 mambo vipi bwana?
Aisee, huyu nimembeba, nimeshamleta hapa.
Umembeba?
Nimembeba, nimemleta kumuonyesha kwamba hii sasa ndio Yanga na Kainamia gari kwa sababu
Zoezi la mwisho kainamia gari. Tena kwenye nembo kubwa, nembo nzito.
Nembo kubwa kabisa, nembo ya Yanga.
Mbona mimi ngoja nikae hapa? Hebu mimi ngoja nikae hapa. Mwanangu vipi?
Fresh.
Unaje dude?
Hamna chochote. Hii gari kwenda Mkulanga.
Gusa kidogo.
Hapana, sasa.
Ah, nagoma kugusa.
Ah, ameshaigusa, kaipenda, kaipenda, kaitaka, kaipenda. Kwa hiyo leo kama kawaida tunasubiria hiyo saa 11. Saa 11 tunaenda kuwaonyesha hawa Kagera namna ambavyo sisi hatuna huruma. Tumesema udugu umara hautaishia kwenye watani tu. Tutakuwa tunawapiga wote. Na hii ligi sasa kama tulivyosema ndio ligi imeanza sasa. Wanaume sasa ndio tunaingia dimbani.
Nasikia gari na thamani ya kikosi cha
Wenzetu wale, wenzetu ina thamani kubwa sana sababu humo ndani humo wachezaji unaona wakina Aziz Ki wakiwa wamekaa huko ndani wanakuwa wametulia kabisa, hawana wasiwasi, pressure inakuwa hakuna, mineso ya kutosha, vitu vimetulia na wanaendelea kuangalia ile screen vizuri kabisa wakiwa wanaangalia zile tactics za mwalimu. Mwalimu Gamondi akiwa humu ndani ana uwezo wa kuendelea kutoa darasa humu katika hii gari, na inaweza ikagawa vyakula humu kama hoteli, yani wakiwa humu ndani na wakiwa hii ni sawa na gari hata zaidi ya gari ya HLC. Humu ndani mambo mazuri.
Acha simu na wakamia sana, ngoja kwanza. Ujamaa anaongea sana eh?
Unajua anaongea lakini ujue mtu akishazoea kujitapatapa, yani hiyo ndio kaida yake, kwa anajitapatapa. Kwa hiyo cha msingi cha tuongee kwa soka leo. Kwa fomu kasi ya Yanga, yani tuseme mchezaji mmoja mmoja wako vizuri kwamba na kama wakishaingia uwanjani tuseme kama kuna kujituma. Kwa hiyo wachezaji wanajituma sana. Kwa hiyo kama kwa mechi ya nani, kwa msimu wa mwaka huu ule ubaya ubwela, sisi kwetu tushasema kila mechi ni ubaya ubwela.
Bwana mwanangu, sasa tusiongee sana. Tuende kwenye jengo au sio?
Twende twende.
Twende kwenye jengo mwanangu.
Twende kule.
Pale kwenye jengo.
Fanya nini?
Sasa hapa si kwenye gari kaka.
Au amelitaka.
Sogea kwanza.
Au amelitaka. Au amelitaka.
Eh?
Au amelitaka.
Kulitaka nini sasa?
Anataka kupanda humu. Humu hawawezi hata wakakaribia hawa kwa sababu Pande Wanaweza wakawa Wanakodi ice.
Kuna kipindi walikosa gari. Kuna kipindi walikosa gari. Rekodi ice. Kuna kipindi mlipitia mpito.
Ah no, ile gari kwa iko gereji ilikuwa inarekebishwa.
Magari
Yaani ile gari
Inakaa gereji muda gani?
Gari bovu.
Ilikaa kama wiki 3.
Ikarudi.
Limerudi si ile unaliona?
Moses Phiri amelipanda sana lile.
Ah, ndio nimekwambia umeona ile gari? Yaani ile gari sisi unajua kuna basi la kwanza inayoongoza hapa Tanzania, la Azam inayofuata la Simba Sports Club.
Ili yule blaza ili yule.
Hamna lolote.
Sasa wao kama gari kwa gari unaweza kukuta limefungwa na mpira. Unaweza kukuta ile nini gia yake inaweza ikawa imefungwa na mpira.
Pacome mwanangu uwanjani unakaga sana na Azizi, mtu twende ukamuoneshe siti yako.
Twende twende.
Nenda ukamuoneshe siti yake bwana. Hebu nendeni bwana nye.